Kwa jioni walichofanya kina maana sana. Karibu mama yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Nakushukuru sana baba yetu ambaye ndio mwanzilishi hasa wa Getsemani, kundi hili ambao ni muhimu sana. Kama si Baba Beno sisi tusingekuwemo katika kundi hili. Asante sana baba. Nimeingia haraka haraka lakini sikutegemea, lakini ninamfahamu Baba Beno ghafla tu tainuliwa. Kwa hiyo nimeinuliwa ghafla ghafla. Lakini nimeshukuru, sijui niseme nini. Asante Mungu, asante Yesu. Namshukuru Mungu kusimama hapa katika kanisa lililokamilika. Asante Baba, asanteni nyinyi wote wenyeji wa hapa, kwani msingekuwa nyinyi kwa nguvu zenu, sisi wengine leo tusingekuwa hapa. Mbarikiwe sana. Tunakushukuru Baba kwa kazi uliyofanya kubwa sana, lakini tunawashukuru pia mapadri wengine ambao wamekuunga mkono siku hii ya leo na siku zote za maisha yako. Tunakushukuru sana Baba Ndikilo na wewe kuja na mama ambaye mama nimeongea naye kwenye simu. Nasema asante kuwa uko hapa na umekuwa nyuma kuwasaidia Baba Beno na wana Kibaha wote kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema kwa niaba ya wana Getsemani. Nataka kuambieni kuwa kikundi hiki kilianzwa na Father Beno na sisi watu wengine tuko wanane. Lakini kwa bahati mbaya taarifa hii hatukuipata wote, ama sivyo wale wengine wangeweza kuwa wapo waanzilishi wenzangu. Lakini Baba Beno yuko hapo na wengine watakao kuwepo. Haya, Mungu atujalie. Lakini tunashukuru sana kuona kuwa tulioyaanza yanaendelea na sio yanaendelea, yanapaa. Kwa kweli hiki ni kitu chombo kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtumishi wake, kimefanya kazi na kinaendelea kufanya kazi. Na tunawaombeni wengi, jiungeni kuwa wanagetsemani. Mara nyingi huwa tunakutana kwa sala, tuna mafungu mengi ya kujikamilisha kiroho, tuko watu wa karibu. Kwa mfano kama mlivyosikia, kidogo tulichonacho tumechangishwa haraka haraka, lakini hicho kidogo tulichowakilisha ndicho Mungu alitujalia kwa haraka, na wengine wenzetu wengi hawakuwa hata na taarifa. Kwa hiyo Baba Beno, tuko pamoja mpaka kuendelea ukamilisho wa shughuli zako. Popote unapojisikia kwa bado unatuhitaji, tuko pamoja. Ndugu zangu wanagetsemani, huwa tunakutana kwa sala, wanagetsemani tunapeana mawazo mbalimbali, na kama si baba kutujumuisha, nadhani tungekuwa wengine tuko majumbani tumelala usingizi. Lakini wanakibaha, tafadhalini mwangalieni huyu baba. Nakumbuka nilipokuja hapa na marehemu mume wangu, kanisa dogo ni lile, lakini leo hata yeye angekuwa na macho ya kuona angefurahi kuona kaona kanisa kubwa liliokuwa limeanzwa toka hapo polepole. Leo limekuwa ni kanisa la kuangalia na kufurahi. Sisi wenyewe wanagetsemani, baba alikuwa anatutumia picha picha tunaona. Kwa wale walioweza kufika wamefika wakaona, lakini kama si nguvu za huyu baba mwanagetsemani mwenzetu, hata sisi hizo nguvu za kuweza kufika hapa leo na miguu yetu mibovu tusingekuwa nazo. Tunawashukuru wanakibaha, endeleeni kujiweka wanakibaha kamili, ongezeni kundi la Wakristo wazidi kuwa wengi. Tuna vita vikali, Sio duniani kote peke yake kuwa wana vita vikali, lakini sisi wa Tanzania tuna vita vikali pia. Kuna kupiga umaskini na kadhalika na kadhalika. Hayo mambo tuachie wanasiasa labda, lakini kiroho tuna kazi ngumu sana ndugu zangu. Wenzetu, sitaki kutamka, mnajua dini nyingine, wamejizatiti, wamejifunga na wana pesa pia ya kuendeleza hata kuchukua watoto zetu wetu hapa Tanzania wakabadilishwa. Tunayaona kila siku, na wengi wanaolewa, wanabadilishwa. Hata mimi baba sijamwambia, nina mtoto wa ndugu yetu hivi anataka kuolewa karibuni, lakini bado tunasali, tunapiga magoti. Tuongeze kwetu, tusiongeze kwa wenzetu. Ndugu zanguni, sitaki kuongea zaidi. Tutaendelea kupambana na nyinyi, tutaendelea kwa ninyi pamoja, tuwe katika sala siku zote, ili kazi zikamilike hapa, ziendelezwe na sehemu nyingine, zikainuliwe na kukamilishwa, kuhakikisha kuwa nyumba ya Bwana iwe kila pahali, izunguke katika nchi yetu na dunia nzima. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, mkae wanagesameni. Tuna wanagesameni wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee kama mimi. Tunashukuru sana kwa yote baba wote wa leo, asanteni sana. Baba, umetugusa sana. Nilikuwa nakuona unaongea vizuri, umegusa kweli, unarukaruka. Nilishindwa tu kukusaidia kuruka, lakini asante sana kwa mahubiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunashukuru. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Sylvester Koka, alafu baadaye tutamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Engineer Evarist Ndikilo to chip in kitu katikati